Imeanza zoezi la kunyunyizia dawa mji wa Kakamega na viunga vyake kama hatua ya kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Kakamega sasa ni mji wa kwanza magharibi mwa nchi kufanyia ama kufanya shughuli hiyo ambayo pia ilishuhudiwa jijini Nairobi na pia Mombasa. Kwa mingi zaidi tuungane na mwanahabari wetu Willy Lusige ambaye anashuhudia shughuli hiyo kwa hivi sasa. Lusige, sasa hivi mmefika maeneo gani na ni nini hasa ambacho kinafanyika sasa hivi?
Na kinachojiri kwa sasa, washaanza ile shughuli ya kwanza ya kuweza kutakasa miji hususan katika eneo hili la magharibi, na wameanzia hapa katika kaunti ya Kakamega na katika mji wa Kakamega, ambapo wanatumai labda usiku mzima watakuwa wamemaliza kutakasa mji mzima, ambapo wanatumia kemikali maalum ambayo itakuwa ni muhimu na ya kimsingi zaidi katika labda kuzuia kule kusambaa kwa virusi vya COVID-19. Manake tumeshuhudia pia kaunti ya Kakamega ikiwa kaunti ya kwanza kuweza kupata kisa cha mgonjwa ambaye aliweza kusafiri kutoka Uingereza na kuja huku na kupatikana na virusi hivyo, lakini kwa sasa anapokea matibabu katika hospitali ya Mbagathi ambapo ametengwa. Kwa hivyo la msingi zaidi walisema ni kuanza shughuli nzima ya kutakasa miji ambayo ipo katika kaunti zile zinazoonekana kuwa hatari zaidi na kuwa zinaweza kuwa na kusambaa kwa virusi hivi vya korona. Ndiposa kaunti ya Kakamega imekuwa ya kwanza siku ya leo, na wanasema ni shughuli ambayo watakuwa wanaendelea nayo hadi kuhakikisha kwamba wameweza kutumia kemikali hii na kuweza kuisambaza katika maeneo mbalimbali hususan katika kaunti ya Kakamega, na baadaye wataanza katika maeneo mengine ambayo tutakuwa tunafahamu zaidi kutoka kwa kaunti husika. Lakini la msingi zaidi ni hatua ambayo imeanza na imeweza kufanikishwa zaidi kutokana na ile ilani ya kutokuwa nje ambayo sasa wanaifanya kuwa wakati bora zaidi wa wao kuweza kuendeleza shughuli hii, manake huu ni mji ambao huwa na shughuli nyingi zaidi na wameweza kupata nafasi ya kipekee, manake usiku unavyoona ni mahame, hakuna mtu, kila mtu ako kwake, basi inakuwa ni nafasi kubwa zaidi ya wao kuweza kuendeleza shughuli hii. Na pia kando na hayo, wanatumia yale magari ya zimamoto ambayo wanasema yana uwezo mkubwa wa kuweza kubeba maji pamoja na mchanganyiko wa kemikali hii kama hatua mojawapo ya kuweza labda kupunguza kusambaa kwa virusi hivyo, manake tayari hapa kuna kisa kimoja, lakini hakujaweza kuwepo na visa vingine. Na ni muhimu zaidi pia labda niweze kuzungumza na wale ambao wameweza kufika hapa na yule ambaye anahusika na shughuli hii atuambie labda wanatarajia kuendelea siku ngapi na itawachukua muda wa kiasi gani, na labda hata zile fedha ambazo umetumia. Karibu kwenye KTN News, tutaanza na jina lako, mbona mmeamua kuanza leo?
Ya, kwanza leo vile mnaona mji wa Kakamega ni moja ya miji ambayo iko kuu hapa upande wa Western. Zile mpango ambazo mheshimiwa wetu Gavana Oparanya ameamua na akatuletea madawa ambazo zitafanya kazi mji huu wote.
Labda mna wafanyikazi wangapi?
Tuko na wafanyikazi wengi, sio wachache, wako wa kutosha kufanya hii kazi kuanzia hii mji huu hadi mashinani. Na wakati huu tumeanzia tu hapa Kakamega na tutaendelea mpaka vitongoji vya Kakamega vyote na hata ikiwezekana zile miji ndogo ndogo ambazo zinaambatana na area hii ya Kakamega.
Na labda nimeona mnafanya kazi na zimamoto pia, ni kitu ambacho mnafanya kwa pamoja?
Tunafanya kwa pamoja, in fact idara zote zimeambatana ili tufanye kazi iwe ikamilike kwa njia mzuri. Mazima moto wametusaidia na engine yao, vile mtukufu amewatuweka pamoja ili tuendelee kufanya kazi pamoja, na tukitumia engine kama hii yenye tuko nayo ya mazima moto, kazi inakuwa rahisi kidogo. Ingawa sasa tuko tena na zile zingine ambazo tunatumia kama hand sprays zenye tutaingia nazo vitongojini kule ambako mazima moto haiwezi kafika.
Umegusia wale ambao wanatumia zile pampu za mgongo na waona wako hapa, mbona mko na wao na pia mna yale magari ya zimamoto?
Ya, tumekuwa nao kwanza, tulikuwa tumeanzia kwa manyumba, ndani ya manyumba na maofisi kuu za area hii, ndio ilibidi tukue nao mpaka saa hizi tukifanya launching, na kazi itaendelea mpaka wakati mwingine, sio ati inaisha leo. Yeah.
Asante sana. Huyo ni mmoja wa wale ambao wanaendeleza shughuli hii ama mpango huu mzima wa kuweza kusambaza ama kutumia kemikali hii ambayo ni maalum ili kuweza kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona, na wanasema watakuwa wanaendelea na shughuli hii kuhakikisha kwamba kila maeneo ambayo labda yana makongamano ya watu wengi yataweza kukua katika hali ambayo labda inaonekana ni bora zaidi na ambayo itakuwa ni safi kwa umma, hususan wakati wa mchana ambapo watu wanatagusana kila siku. Zubeida.
Naam, shukran sana. Ni Willy Lusige, mwanahabari wetu wa maeneo ya magharibi ambaye anafuatilia sasa hivi shughuli inayoendelea ya kunyunyiza dawa katika maeneo mbalimbali ili kuongeza ile kinga dhidi ya virusi vya korona. Mtazamaji, tukiwa bado katika swala